Waiguru ametangaza kuwa wawekezaji 18 wako tayari kuanzisha viwanda katika eneo la viwanda ambalo kwa sasa ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 95 na eneo maalum la usafirishaji bidhaa la Sagana. Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi, Waiguru alisema ujenzi wa mifereji ya kuzuia mafuriko upo katika hatua za mwisho kukamilika, huku ofisi za forodha zikiwa tayari zimekamilika na kufungwa uzio na kwa sasa ziko tayari kwa matumizi. Alisema kwamba ndani ya miezi michache ijayo eneo hilo litaanza kutumika rasmi. Aliongeza kuwa kituo hicho kitaleta ajira nyingi kwa wakazi na kusaidia wakulima kwa kutoa soko la haraka kwa mazao yao. Waiguru alisisitiza dhamira ya serikali ya kaunti kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji.
We had an impromptu inspection tour of both the KIPES project and the dikes in our SEZ and the dikes that we're building to prevent flooding. And from what we have seen, we are still moving a little bit behind schedule, but way ahead of, I guess, many other places. These warehouses on the behind me are about 95% complete, whereas the ones in front of me are about 80 or so percent. They're just waiting to cast the floors and then they finish with the walls. And then we had added from our own county resources two more warehouses so as we expand this area. The custom zone is already fenced. As you can see, the EPZ is also progressing. As we speak, we have over 18 investors waiting to come and set up their factories here. And we are looking forward as a Kirinyaga County in the next couple of months to get this place going as an industrial center.
Na